Karibu katika sehemu ya pili ya taarifa hizi, tusonge mbele. Vuguvugu la wadau wa elimu linaloongozwa na aliyekuwa katibu wa chama cha walimu KNUT Wilson Sossion limesema ipo haja ya shule kushirikiana ili kuboresha elimu nchini. Wakizungumza katika shule ya wavulana ya Tenwek katika kaunti ya Bomet, wanachama wa vuguvugu hilo wamesema ushirikiano baina ya shule tofauti ni njia ya kipekee kubadilisha matokeo yawe mazuri katika shule mashinani. Sossion ambaye aliandamana na aliyekuwa mwalimu mkuu wa Alliance Boys High School alidokeza kuwa tayari shule kadhaa Bonde la Ufa Kusini wameanza kushirikiana.
Anymore. It will use the most modern green energy.
We have created a culture of that nature. No wonder we are doing very well. These boys I'm seeing here.
As the Wadau wa Elimu, as a big social movement that brings together stakeholders in education and government, professors from the universities, teachers, political leaders, in fact, a big team of members of parliament who are doing very well in their constituencies, like Member of Parliament Kiharu is a member of Wadau. We are a serious big movement that is advocating for quality public education in all our schools in Kenya.
We are a serious movement with national presence, and we've begun this journey in Bomet. We shall be moving on to all other counties across the country because we have representatives from all over.
Even Tenwek here, in the region it is, can serve an example. There are schools that can come here, and this is the encouragement we are giving the school leaders, principals. They should seek to see these schools that perform well, what goes on there.
Wabunge wa muungano wa Azimio la Umoja kutoka Ukambani wamewataka